Unajua kuna kipindi wakati tupo wadogo tulikuwa tunafanya vitu ambavyo ni mature, ila tulikuwa hatujui kwamba tunafanya vitu ambavyo ni matured. Ila umri ukaenda ukaenda ukaenda, tukajifanya tukajiona kama vile tumekuwa matured. Mtu akifanya vitu ambavyo alikuwa anavifanya hapo nyuma anahisi kwamba hayupo matured. Alafu umri unavyozidi kwenda, kuna muda unafikia sasa hatua unasema kumbe wakati nipo mdogo nilikuwa nafanya vitu ambavyo ni matured. Pale katikati nilivyokuwa naona mtu akifanya vile vitu tulivyokuwa tunavifanya utotoni, unaona kama vile sio matured. Pale ndo tulikuwa hatukuwa matured, kwa sababu tulikuwa tunajaji vitu ambavyo inatakiwa ufanye kwa wakati ule. Kwa hiyo hii yote imeletwa kwa swali moja ambalo najiuliza, kuposti hisia kwenye social media, is that maturity au sio maturity? Wengi wanasema kwamba ukishakuwa mtu mzima ukimpenda mtu usimposti. Unamposti nini? Kila mtu anaona, atakuacha, mwisho wa siku utaanza kulia, utalia, utalia, utalia. Je, hiyo ni maturity au sio maturity? Mimi nahisi kuposti hisia zako kwenye social media ni maturity, ni maturity. Kama kuna mtu unampenda, kumposti inaonyesha una respect muda uliopo, una respect hisia ulizonazo muda huo, na unamrespect mtu mwenyewe kwa muda huo. Wengi wanasema kwamba atakuja kukuacha, akikuacha utajutia kwa nini unaposti. Naongea hivyo kwa sababu leo nimeposti vitu vingi sana ambavyo ni emotional driving. Nimeposti kwa sababu nipo I'm going through breakup. Kwa hiyo nimeposti vitu ambavyo vinaelekea hivyo, na watu ambao wameona wanajiuliza huyu tayari huyu. Sasa nikajiuliza swali kwamba kipindi nasema kuposti hisia sio maturity, nilikuwa sawa au ninachofanya sasa hivi ndo maturity? Kwa hiyo mimi naona kutamka au kupunguza maumivu ulionayo kwa kupitia njia ya kutamka kitu ambacho unakifeel kwa wakati huo sio kitu kibaya, na watu inabidi waelewe. Ni vizuri mtu ukaona, kwa sababu leo nimeposti tu posti za majonzi, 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 majonzi. Ni kwa sababu nataka ni express kile kitu kilicho moyoni mwangu na nikitoe, kwa sababu njia rahisi ni kukiexpress na kukitoa. Ndio kitu ambacho nilikuwa naamini kwamba kitaulizisha moyo wangu. Ndio kitu nilichokifikiria na ndio kitu ambacho niliona nikikifanya kitanipa unafuu, kwa sababu ninachofikiria, hasira nilizonazo, maumivu nilionayo inatakiwa yatoke mwilini mwangu. Na njia pekee ambayo niliona ni mojawapo ni kutoa, kwa sababu nilijaribu kupata chance ya kuongea na mtu aliyosababisha haya, sikupata muda wa kuongea kila kitu kilichopo moyoni mwangu. Maana ilionekana kama inawezekana kama vile namfokea, namuonesha hasira. Kwa hiyo unatafuta rafiki, unamwambia, inatoka. If you have feeling of posting it, unapost, kitu kinatoka moyoni mwako. Kwa hiyo jamani, kushow respect, kuonesha hisia zako sio kitu kibaya na wala sio utoto. Hiyo ndo maturity. You accept what have happened to you na you show it to people kwamba mistake zipo na nipo kwenye hali hii. So I'm not regretting losing her. I'm not regretting anything I've done to her, lakini I will keep on doing that. Nimemposti sana kwa kipindi tupo kwenye mahusiano kwa sababu nilikuwa na respect muda ambao alikuwa ananipa, na I will not stop it kwa atakaye kuja, I will not stop it kwa atakaye kuja, I will not stop it kwa atakaye kuja, kwa sababu is who I am and what I've chose to be and to live in this world. So tapata mtu nitamwamini, nitampenda, Nitamposti, nitaishi maisha mazuri at the moment, I respect kila kitu ambacho ananipa muda huo. Akivunja heshima yangu, I will accept it, I will let her go, but hiyo haitonivunjia heshima kwa mtu mwingine atakaye kuja, atakaye niamini na kunipa nafasi hiyo. Kwa hiyo ni hayo tu jamani, let's express our feelings ili tuweze kuishi maisha tukiwa wepesi, mwili uwe mwepesi, usibebebebe vitu vingi. I'm out.